Come select. Ũvoo wa matukũ? Wĩ mũseo? Vyũ vyũ. Ambandu ile twachangamkĩte.
Nĩ sawa.
Ngai nĩwatũnenga mbua.
Ĩĩ.
Ũtũĩ ata?
Nesa.
Nesa vyũ. Wĩtawa Tito?
Nĩtawa Jackson Tito.
Jackson Tito. Ona kwa small brother etawa Tito. Karibu mũno. Wenda kwĩkalĩla kĩvĩla? Tiwe yu boss. Waĩkalĩla kĩvĩla kya senator? Eh? Tio kĩvĩla ta kĩngĩ, na ũcio wĩkale ũkatw'ĩka senator mũthenya ũmwe kana? Tio? Itukwenda tũnene wewe. Karibu sana. Mũnenge kĩw'ũ. Ah. Sawa. Karibu sana. Umĩte Kitui va?
Katulani.
Ah, nakwa numĩte Kitui.
Lelo nzikola Kasolo tia mkono.
Kasolo, this is my friend. Kwani twĩna
Palo tia kutoiwo.
Oh, tuiwo. Ah, nĩ kala Kasolo maumĩte na talent. Ah, that is good.
Hello, Mheshimiwa.
Yes, sir.
Yes.
Yes.
Vaa nĩ Koomi TV, vaa twĩ Koome TV, twĩna Wamĩtu, na twĩna Flelish Media.
Yes.
Alafu twĩna Priscilla Waimani, a very famous lady.
Oh. Yes.
You can greet the Mheshimiwa.
Yes, yes. Good job you're doing.
Thank you.
Sana, sana, sana.
Asante.
Na mbona hapa hakuna gender balance? Anyway, ona life.
Okay.
Yeah.
Now,
Maliza introduction.
Wow, tuko hapa Ikoomi TV, tuko Wamĩtu, tuko na Flelish na Priscilla Waimani, tuko na Tito pale ambaye umemkaribisha hapa, Jackson Tito, na hapa tuko na Bazu.
Yes. Mwenyewe.
Bazu, huyu anaitwa Ephraim Bazu. Ephraim Bazu ndio aliweza kuleta story ya Tito kwenye mtandao na watu wengi wakaweza kuijua. Yeah, so tumekutafuta sana kwa sababu tulikuwa tunataka sana uweze kupatana na Tito, muweze kusalimiana. Ametoka huko kwenu Kitui, na ni vizuri pia muweze kujuana, na kwa sababu pia anapitia changamoto kidogo tu ambazo anaweza taka umsaidie. Mwanzo nataka ujitambulishe, kuna watu maybe hawakujui, na utuambie kama uliona story ya Tito na ilikuguza aje kama kiongozi na kama mama.
Asante. Asanteni sana. Na Bazu, Mungu akubariki.
Amina.
Ndio wanasema viongozi wanazaliwa. Shughuli zingine ni za kujituma tu kutoka kwa moyo wako.
Amina.
Na mimi nilikuwa Washington DC wakati dada yangu mmoja alinitumia video. Na nakumbuka the next day ndio nilikuwa sasa nasafiri nirudi nyumbani. Na nikaitazama sana. First of all, vile niliona jina Tito, ndugu yangu mdogo anaitwa Tito pia. Jana nikaona pia ametoka ushago kwetu, kwa sababu ushago kwetu ni Kitui.
Kitui.
Na mimi ni mtu napenda masomo sana. Ikanigusa kiarea tofauti kama mama, kama kiongozi. Mimi kama seneta mteule Tabitha Mutinda, nawakilisha jimbo la Nairobi kwa kuteuliwa kwangu kama seneta na chama changu. Na nimekuwa nikiomba sana watu wetu. Ni vizuri unapata hata ukitoka kule Eastern, ukifika Nairobi unasikia uko na ndugu ama dada. Na wakati issue ya Tito ilitumiwa, after that nimetumiwa na watu wengi sana. Wengi wamenitumia. Nilifika juzi usiku sana. Na nikaongea na ofisi yangu, nikamwambia waende waangalie Tito anaishi wapi. Sababu unajua pia siwezi kuja tu bila kujua barabara. Ndio Tish. Na wakanipatia report that jana Sunday nilikuwa pia kanisa. Na leo nilikuwa na shughuli nyingi sababu ndio nilirudi tu. Ndio nikae, hata sasa hivi ndio nimefika hapa kwa hiyo ofisi. Na Nikaambiwa mmengoja, nikasema tutaonana. So hivyo ndio niliweza kupata hiyo habari ambayo ilikuwa ya kuhuzunisha. Tito, vile nimeangalia story yake, ni mtoto ambaye analelewa sasa hivi na single mother. Pia mimi nimelelewa pia na single mother. Tito vile nilimsikiza pia wako na changamoto ya mambo ya shule.
Kabisa.
Mimi kama huwa kitu moja sichezi nayo ni mambo ya shule. Nimeweza kuenda mashule tofauti hapa Nairobi nikipatia watoto ambao mimi sijui wazazi wao, nikiwapatia full school uniform na scout. Na sio kwa sababu nimebidi nikaona mzazi ndio nijue huyu, kwa sababu mtoto hana hatia. Hata Biblia imesema tujaze dunia. Unapata hao hawana hatia yoyote, ni baraka, watoto ni baraka. Lakini cha kufurahisha ni vile Tito aliweza kusema ya kwamba hawa ni ndugu zangu, sitawaachilia, kwa sababu pia hauchagui ndugu wala dada. Sisi wote watoto wa Mwenyezi Mungu,
Ni kweli.
na hilo ni jambo ambalo kama mzazi pia limeniguza sana na nikakuwa very impressed and Tito, I'm very proud of you. Yes. So unajua nickname ya short name ya Tito tunaitananga Tish, ndiyo jina ya boys ya mtaa. So nikapata habari ya area ya Dandora ambayo ni hizi zote ni maeria zangu, mitaa na ni base tu zetu.
Ni zako.
So mimi nilikuwa nimepangilia kufunga safari which nitafunga tu, nitafunga mimi niende nimuone pia pale nyumbani, tuweze kusemezana, niweze kujua kwa nini na nijue kwa nini zaidi sana hayuko shule. Niwashukuru wale ambao wamekuja wakajitolea. Niliona watu hapa na pale. Nishukuru pia Ndeke, nimeona pale rafiki yangu aliweza kuwa pale akawatembelea. Na sisi kama jamii, by the way, tuna vile tunapendana tu, you know?
Kweli.
Ukisikia kuna changamoto namna hii, na especially pande yangu mimi hujaribu vile naweza, ile iko katika mikono yangu, ile iko within my boundaries, mimi nimejaribu vile naweza, sababu ukiangalia kama hii nafasi ninayo iko na majukumu yake.
Vile unaweza.